E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, kuna site ambayo tulikuwa nayo sehemu moja panaitwa Vikindu. Huku ni Vikindu, na hii site ambayo unaiona ilikuwa ni nyumba ambayo nilikuja kwa mara ya kwanza kabisa, nilikuja kusurvey. Ilikuwa ni nyumba ambayo ina vyumba viwili vya kulala, ina sitting room, ina public toilet. Lakini sasa kutokana na mteja wangu, yeye eneo alilokuwa nalo ni kubwa, hilo ni eneo lake, kwa akaniambia hii nyumba yake niweze kuitanua itoke room tatu za kulala na kimoja kiwe master. Kwa hiyo tukamwandalia ramani kulingana na nyumba yake ilivyo. Umeona bwana eh? Tukapata ramani ambayo ina vyumba vitatu ambacho kimoja ni master, na tukafanikisha zoezi la kuweza kufanya ile ramani kuihamishia kwenye nyumba yake. Kwa sasa hivi hapa tunavyozungumza, hata hii baraza haikuwa hivi, yani kuna vitu vingi ambavyo vimebadilishwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunavyoongea, kutoka kuwa nyumba ya vyumba viwili sasa hivi ni nyumba ambayo ina vyumba vitatu, ina sitting room, ina open kitchen, lakini pia ina public toilet. Kwa hiyo ngoja nikuingize ndani ili walau uweze kujua nini ambacho tumekibadilisha kwenye hii nyumba. Kitu cha kwanza kabisa tulibadilisha muonekano wa mbele. Muonekano wa mbele haukuwa hivi. Kwa hiyo baraza hii tukaiotesha. Baada ya hapo tukajenga kuta hii. Yaani unachokiona hiki hapa, kuanzia ukuta huu ule pale, kuta hii hapa kwenye pale kwenye nguzo, kwenye pachupachu ya nguzo kuja hivi kote tuliujenga sisi kuanzia chini mpaka juu. Kwa hiyo ukiingia hapa, hii inakuwa sitting room ambayo unaweza ukaiona ni ndogo, lakini ni kwamba huu ukuta unatoka, ukuta huu hapa, ukuta wa zamani. Kwa hiyo sitting room itakuwa kuanzia hapa mpaka kule mwisho, lakini umeona huu umbali pale mwisho kutakuwa kuna open kitchen, kwa maana zile kitchen cabinet zitakaa kwenye ukuta ule pale, zitakuwa na elo kidogo. Kwa hiyo ni kijumba fulani cha kizungu yani, ambayo inakuwa sitting room. Ukiingia ni sitting room, afu unakutana na open kitchen. Kwa hiyo open kitchen itakuwa pale, na ukuta huu tukishauvunja, maana yake hapa panakuwa open sasa, unapita. Lakini kwa sasa hivi inabidi niruke, ambapo ukiwa unaelekea vyumbani sasa, hiki ni chumba cha kwanza ambacho ukiingia hapa, hii ndio chumba ambacho sisi tumekiongeza, chumba kimoja tumekiongeza na tukaweza kupata chumba master. Hiki ni chumba master. Sasa ile baraza ya zamani ilikuwa ni hii hapa, umeona nguzo yake hii. Baraza ya nyumba ilikuwa inaishia hapa tu, kwa hata baraza ya zamani nadhani unaiona hii hapa. Kwa tutavunja hii nguzo. Aha. Kwa hii ni master ambayo choo chake ni hiki hapa, lakini plani yetu ni kwamba choo kisiwe kidogo hivi. Kwa hiyo umeona ukuta huu hapa, huu ukuta huu tutauvunja. Umeona, ndio maana unaona kuna dirisha alafu kuna choo. Kwa hiyo huu ukuta tutauvunja ili hiki chumba chenyewe na chenyewe chote kiwe choo, ili aweze kupata na dressing room pamoja na choo, aweze kuweka shower, aweze kama kuweka ni choo cha kukaa na nini. Umeona bwana. Kwa hiyo tunazungumza kuanzia pale mpaka huku kote kutakuwa ni sehemu ya choo. Kwa hiyo hii ni master ambayo chumba hiki hapa tunachokizungumzia ni kwamba ni hiki hapa. Ni hiki hapa ambacho mwanzoni kilikuwa ni jiko. Sasa kwa mwanzoni kabisa ambapo nyumba hii ilipokuwa ina vyumba viwili. Kwa hiyo ukuta huu hapa unauona tutauziba. Tukishaziba ukuta huu, maana yake kuanzia hapo hapa, kuanzia hapa mpaka pale mpaka kule, hii yote itakuwa ni sehemu ya choo cha master. Nadhani unaona ukubwa wake sasa. Ina maana lolote litakuwa ni sehemu ya choo, kwa atapata dressing room humu ndani, atapata na sehemu ya choo. Sasa mwanzo kabisa huku sikufanya marekebisho yoyote. Kwa hiyo mwanzo vyumba viwili ambavyo nilikuwa navizungumzia ni hivi hapa. Kilikuwa chumba cha kwanza ni hiki hapa, public toilet yake ilikuwa ni hii, na chumba cha pili ni hiki hapa. Kwa hiyo kisehemu hiki ndio kisehemu ambacho kilichokuwa cha hii nyumba chenyewe. Huku sikudili nako. Mimi nimedili kuanzia hapa kuja huku ndo nimeweza kuimodify hii ramani na kuwa ramani ambayo ina room tatu, ambayo chumba kimoja ni master bedroom, ina open kitchen. Umeona bwana? Aha. Kwa kilamani chetu sasa hivi kina muonekano mzuri, kimependeza kwa kifupi. Imekuwa ni nyumba sasa ambayo mtu anaweza akaishi, kwa sababu hata madirisha ukitizama hii, kwa mfano kama hapa master, madirisha yako mawili, madirisha makubwa yatampa hewa ya kutosha. Tuko Vikindu jamani. Kwa hiyo kwa wadau ambao Mna saiti zenu, na bado nitakuwepo huku sana kwa sababu zoezi ambalo linafuata hapa ni zoezi la kupaua hii nyumba yote unaoiona. Kwa hiyo ni saiti ambayo ina muda mrefu kidogo, ila kulingana na ratiba na majukumu kuwa mengi nilichelewa kufanya hii content yake, lakini ni site ya muda mrefu. Kwa sasa hivi tunaendelea na zoezi la kupaua hii nyumba, tushapiga kozi tatu za juu, tunaendelea na zoezi la kupaua hii nyumba ili kuipa taswira mpya nyingine sasa. Na namna ambavyo tutakavyoipaua, tutapaua upauaji wa paa la kuonekana ili mambo yasije yakawa mengi baadaye. Kwa mpaka hapo nadhani mmepata picha halisi ya nini ambacho kimefanyika kwenye hii nyumba ya Vikindu. Na huyu mteja wangu yeye hayupo Bongo kama kawaida, maana nitoe tulai, huyu mteja wangu naye hayupo Bongo, ni dada yangu ambaye anaishi nje, ila amenitumia mimi kwenye ujenzi wake. Lengo na dhumuni apate kitu kizuri. Hata kama akisema anarudi, basi anarudi nyumbani ambapo kidogo kutampa picha ambayo ataenjoy yani akiwa nyumbani kwake. Na nadhani mnanifahamu Mr. House, sina kazi mbovu. Naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.